Hospitali ya Mafunzo, Rufaa na Utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta KUTRRH imeungana na wengine kuwatambua wauguzi kwa mchango wao mkubwa katika kuboresha afya na maendeleo ya kitaifa. Kama anavyotusimulia mwanahabari wetu Yvonne Kemuma, kauli mbiu ya mwaka huu ya "Wauguzi wetu ni mustakabali wetu, kuwatunza wauguzi kunaimarisha uchumi" imewaangazia wauguzi si tu kama watoa huduma za afya bali pia kama nguzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi. Tazama.
Wauguzi wanapoendelea kubeba mzigo wa kila siku wa utoaji huduma za afya, wiki hii ya kimataifa ya wauguzi imekuwa zaidi ya sherehe, wito wa kuwekeza kwa makundi ya wafanyikazi wanaoshughulikia uti wa mgongo wa afya ya taifa ukitolewa. Katika hospitali ya KUTRRH, wauguzi walitambuliwa si tu kwa kujitolea kwao katika kutoa huduma kwa wagonjwa, bali pia kwa mchango wao wa kipekee katika kujenga taifa lenye afya bora na uchumi imara.
Your expertise is saving more than lives. It is a saving in the system. Okay? You are reducing healthcare costs, enabling early interventions, and improving quality of life. So that is the economic power of care, and it is being led by nurses.
Akizungumza hospitalini humo, mkurugenzi mkuu katika baraza la uuguzi nchini Daktari Linster Onsongo aliunga mkono ujumbe huo, akiahidi juhudi za baraza hilo katika kuboresha mchakato wa utoaji leseni, kutetea mageuzi ya sera na kulinda ustawi wa wauguzi.
We are working towards streamlining our licensing processes. We are planning to start the recognition of specialized nurses at master's level because I think it is one way that will help us recognize the specialties that we have in nursing.
Caring for nurses is not just a moral responsibility, it is a smart economic strategy. Therefore, let's continue investing in our nursing workforce. It is not just about the salaries, although a fair remuneration is critical. When we invest in nurses, we are investing in better patient outcomes, which I believe we are achieving here, fewer complaints and fewer complications, shortened hospital stays, and of course, lower mortality rates.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Daktari Zainab Gura, ujumbe wa shukrani ulitolewa kwa wauguzi wote kwa kazi yao ya kipekee na kujitolea kwao katika kuhakikisha wagonjwa wanapokea huduma bora.
As an academic, I know out here, for you to be recognized, you must be able to cross-pollinate across departments. That's what the Thomson Reuters Scival database of researchers will actually look at, how much collaboration is happening. And I saw the collaboration today. So as KUTRRH begin to venture deeper into a research hospital, I can see you at the center of it.
Kadri hafla hiyo ilipokamilika, ujumbe mmoja ulisisitizwa nao ni kuwatunza wauguzi kunahitaji zaidi ya kutambua kazi yao. Umuhimu wa uwekezaji halisi katika ustawi wao, mazingira bora ya kazi na fursa za kukuza taaluma pia ulisisitizwa. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.